Sababu kama unakumbuka, nikurudishe nyuma kidogo, OMG. I used to work in OMG muda mrefu, lakini Conboi ni mtu ambaye tulikuwa naye tuko karibu sana na tulishakaa muda mrefu sana, kwa hiyo tuna chemistry na pia yani ni mwanangu naweza nikasema. Kwa hiyo yani chemistry yani iko pale. So lazima tufanye kitu kizuri, na yeye pia anajituma, ni mtu ambaye anapenda kufuatilia, ni mtu ambaye anasoma, ni mtu ambaye anajua nini anafanya na nini anataka. Kwa hiyo yeah.
Ukiwatazama Conboi na Money Central Zone unahisi kwamba inaweza ikawa duo kali ambayo inaweza ikatengeneza hit song, ni hit song nyingi zaidi.
Okay, kama unavyoona ukisikia Hold Up mwenyewe unajua kwamba nini kinaendelea, kwa sababu amefanya kitu kizuri, wote wamechana vizuri, Kanabino amefanya kitu kizuri the same, yani na mimi pia nimefanya part yangu pia, Slim pia katengeneza beat kali. Yeah, it's crazy.
Kwanza nikupongeze, kazi ni nzuri. Kuna muda hapo ulipata matatizo kidogo, ulipotea katika game, lakini umerudi na endelea unafanya vizuri. Kipi ambacho kimekuinspire zaidi kuendelea kufanya vizuri? Tujua labda pengine utastop, pengine utaisoma game kwa muda mrefu, lakini naona umerudi alafu kwa kasi na beats zimekuwa kali. Nini ambacho umeona katika Bongo Flava kwa muda ambao ulikuwa nje?
Okay, kwanza nilikuwa nimepata time ya kutathmini mambo yangu. Unajua kipindi naumwa nilikuwa mwenyewe sana. Kwa hiyo nikawa napata time ya kukaa kufikiria nini kina miss kwenye game ya Bongo Flava na kitu gani watu wanahitaji. Na niliweza kupata muda kuanza kujifunza na kusoma, unajua, na kuanza kufuatilia vitu na kuona wapi tunakosea. Kwa hiyo kwenye upande wa sound niliona kuna mapungufu mengi sana, kwa sababu kwanza hatuna maengineer, sound engineer Bongo wako wachache sana na wengi wameshaenda age. So nikaona mimi ni opportunity, na watu wengine pia ambao wataona pia ni opportunity, pia wanaweza wakafanya hivyo, wakawa wanatenga muda wao wanajisomea na kujifunza vitu vipya kwenye mziki, kwa sababu watu wengi pia hawajui theory ya mziki, you understand? Yani hiyo ni problem. Kwa hiyo mimi nikaamua kujiongeza.
Jana nilikuta mjadala Twitter, kuna wasanii wa mention, moja hapo ni Conboi. Kwa kuna Conboi pamoja na Brian Simba. Mtu alisema kwamba ni wasanii ambao ni wazuri, wanafanya vizuri, lakini kama Watanzania hawajawapa sikio. Je, kutokana na maneno ambayo wanayatumia labda kuchanganya Kiswahili kingi katika ngoma zao, nafikiri kwa nini labda hawajapenya zaidi tofauti na vile ambavyo uwezo ambao wako nao?
Mimi naamini kwenye muda, muda sahihi. Watu wana appreciate bro. Hata watu 10 tu wale wa mwanzo waliosema noma, wale wa muhimu sana. Unajua watu wanaelewa bro, kwa sababu pia matokeo yanaonekana na watu wana appreciate. Sema time ikifika time sahihi, kila kitu kitakuwa okay. Yeah, I believe in time.
Nikimwona Luffa pia namuona na Chin Bees. Vipi kuhusiana na Bees sasa hivi?
Chin Bees mimi ni ndugu yangu. Sema hapo katikati mimi niliumwa na pia nilikuwa siko naye karibu, na yeye mwenyewe pia alikuwa na mambo fulani ambayo anaweka sawa, so tulipata time tuliongea hapa karibuni, lakini hatujaweza kufanya kazi, lakini mbeleni hapo tutafanya kazi. So ategemee kitu kizuri, na mimi Chin Bees is my friend, is my family. Yeah.
Tutarajie tofauti na wasanii ambao wana rap, labda kuimba, labda kina Mbosso, kina Marioo, yani kina Zuchu, ni type tofauti kabisa watu ambao wamekuzunguka. Tarajie kazi za watu kama
Yeah, mimi nafanya kazi na mtu yoyote, yani ni sina mtu wa kusema na concentrate na huyu tu, no. Mimi niko dynamic. Msanii wa Singeli huwezi jua mimi naweza nikafanya naye bro. Ya sijafanya naye lakini I can do Singeli. Mimi natengeneza muziki ambao mtu anaweza akaniimbia nikaelewa anachokiimba. Kwa hata taarabu Singeli I can do that. Yeah, it depends na msanii gani anataka kufanya nini. Yeye ana kitu kwanza. Yeah.
pengine wewe msanii gani ambaye hujafanya naye lakini unatamani siku moja ingie kwenye 18 zako?
Kiukweli msanii yoyote ambaye yuko vizuri, anajua kuimba, I'm ready. Siangalii nani nani, kwa sababu kuna watu wako mtaani right now wanafanya vizuri kuliko watu ambao wako mainstream. The problem is wale wamepata time nzuri ya kuwa na watu ambao wanaongoza, lakini still kuna watu wako mtaani wanafanya vitu perfect, lakini tu kwa sababu ya situation na maisha na support. So tunahitaji pia tu support newcomers kwenye game, new artists, new vibes. Yeah.
Baadhi ya producers wanaimba, Quick anaimba, Estukizi anaimba, Moko anaimba, Naril anaimba. Wewe vipi kuhusiana nayo kwenye ukiachana na kuproduce na kuwashirikisha wasanii, ushafikiria siku moja kuingiza sauti?
Yeah, mimi pia naimba, lakini mimi nimecategorize sana Kwenye mixing na mastering na production, kwa sababu hivyo vitu vitatu bro, it's crazy. Nikisema na mimi niimbe nitakuwa nazidisha sasa, kwa sababu naweza katengeneza beat nika mix nikafanya mastering. Hiyo ni eh?
Sauti yenyewe ya kuimba ipo, sauti ya kuimba.
Sauti ya kuimba, huwezi amini, kwa sauti yangu hii nikikuwekea auto tune bro, you forget me, I swear bro. Yeah, nikiimba ni nikiweka auto tune nikaweka plugin pale vizuri. Yeah, man, it's crazy.
Kuna ngoma ambazo ushajaribu.
Yeah, kuna ngoma nisha kuimba na kuna clip nilikuwa nimepost hapo kama zimepita wiki 2 zilizopita. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kurekodi. Wale waliobahatika kukiona they know. Wale wasiobahatika soreni next time. Yeah.
La mwisho kuambia mashabiki wetu, tushamaliza miezi 6 sasa tunaingia Julai, tunabakisha tena miezi 6 tumalize mwaka.
Okay. Nashukuru sana kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisapoti na wakisapoti kazi zangu, kazi nzuri zinakuja. Yeah, tumetoa ngoma nyingi hapo katikati. Leo no. Jana imetoka ngoma ya Monsenso Zone na Conboi inaitwa Hold Up. Pia kuna Rahim Rafiki katoa ngoma mpya pia, mkamcheki kwenye akaunti yake ya Instagram. Na ngoma nyingi zinakuja na One Love, I love you, mashabiki wangu nawapenda sana. Msisahau kucheki page yangu ya Instagram, Luffa V. I love you guys. Anaweza kaa pia ana point kwa sababu ya upande wake yeye, kwa sababu kila mtu ana lazima aangalie kitu anachofanya na lazima awe ana matokeo ya kitu anachokifanya. Kwa upande wake yeye kaona, lakini mimi naamini mziki mzuri unatengenezwa muda wote, na siwezi kusema mimi nimetengeneza hit song ngapi. Mimi nina hit song nyingi, kuanzia Arosto, Vanessa Mdee, sijui juu na nini, siwezi kuongea, lakini mimi ninachoangalia what's new, what's new, hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo alichosema yeye ni sawa, lakini mimi naangalia what's new. Mimi sifanyi competition.